Na aliyekuwa naibu wa rais Kithure Kindiki amemtaka Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper kuweza kujiunga nao ili kuhakikisha kuwa jamii ya Wakamba iko kwenye serikali. Na maneno haya aliongea alipokuwa kwenye maeneo ya Kitui, na kazidi kuambia wapinzani, akawasihi sana waache siasa za ukabila. Na kwa maneno yake aliuliza watu wa Ukambani ni one term ama ni two term. Watu wa Ukambani wakasema ni two term. Akauliza kwa mara ya pili ni one term ama ni two term, na watu wa Ukambani wakazidi kusema ni two term. Na vile vile wandani wengine wa Rais William Ruto waliendelea kusema mtu ambaye amefukuzwa bunge ataongoza Kenya vipi? Hiyo alikuwa anamwashiria aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye hivi sasa ni kinara wa chama cha DCP. Wanasema mtu ambaye amefukuzwa bunge ataongoza Kenya vipi? Huku hayo alipokuwa akiendelea katika eneo bunge la Kikuyu, pia wandani wa Rais William Ruto wamemchamba vilivyo na kumwingililia Rigathi Gachagua kusema kuwa anagawanya makabila. Wamemlaumu sana kwa kusema kuwa anagawanya makabila. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, tutazidi kukuletea mengi yatakayokuwa yamejiri.